Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe if you're new. Manze, it's been a very tough week for Wakenya wote. Najua nyi wote manze mmepitia, mmeona hizo videos vile mambanga wanafanyia wasee, na si poa. We are all hurting as a country. Tunafaa tukam pamoja manze, na ni poa kitu tulifanya hiyo story ya maandamano. Salute to you guys manze, salute kwa everybody mwenye alikuwa out there on the streets akipigania rights za Wakenya wote man, especially the younger guys man, the new generation, kupigania future yetu. That was very brave man. Salute to everyone. Alafu one thing that I really wanna do, kitu moja yenye ilinibore sana na nimeiona like all over the internet ni hao wasanii wenye wanachukua hii moment kucapitalize, trying to make a money or trying to make a profit, ama wanatafuta hit song juu ya hii kitu yenye inaendelea, niggas losing their lives in the streets, na hata hawakusema kitu, au wenyewe hawakuwa streets, hawakutembea, hawakufanya kitu. Shout out Nyashinski. Nyashinski with all his fame, with all his clout manze, alikuwa in the streets manze, his feet were touching the ground. Like the nigga alikuwa hapo ana march man. Hiyo ndio the type of shit tunataka kuona. Like Nyashinski akitoa ngoma trying to capitalize of hii nini, hatutasema kitu, hatutamnini juu alikuwa kwa ground, alikuwa kwa ground hapo akimarch na sisi. He was showing support. Au wengine wenye wako studio in their fancy luxury apartments hawafanyi kitu, they've never even posted on Instagram kwa mastori zao ama nini, kina Dyanacods, kina Femi One, kina Ssaru, but wako hapa tu wanatengeneza ngoma trying to get nini, ati sasa wanataka kupatia wasee anthem ya maandamano, and the excuse ni ati mimi ni msanii so that's how I support through music. Toka hapa with that bullshit manzee. Like uko na influence mingi sana, there's so much you could have done man, there's so much you still can do, but instead umechoose kukaa hapo tu ucapitalize of hii moment kumake ngoma, na hizo ngoma zitasikizwa. Hiyo ndo the stupid thing manze, hizo ngoma zitasikizwa. And yeah man, make hiyo do yenye mnataka kumake. I hope you make it, I hope imekufurahisha. I hope kwa akili yako ukifunga macho ukienda kulala ufikirie tu vile umemake do out of hiyo video ule msee alishutiwa kichwa juu ya kuuza masks, and all those people that have been shot juu ya hizi maandamano, and you did nothing, you said nothing, you never hata tu a simple tweet or an Instagram post au kufanya shit kaa hiyo. Uliingia tu studio ukatoa ngoma kujaribu kucapitalize. And last year Sauti Sol did the same thing. Sauti Sol alitoa ngoma featuring Buruklyn na Wakadinali ati tujiangalie hiyo ya maandamano. Fuck that shit manze, fuck that song. Hata ni vizuri ili flop. Na I'm bringing the same energy to kina Ssaru, kina nini, kina Dyanacods, kina Femi One, and y'all know I fuck with Femi One music, but hapana. Story za Lumu, kuflirt na Lumu hapa, hizo ndio anajua kuongelea, but ikifika mahali where fellow Kenyans are being killed in the streets, shh, shh, ako silent as fuck. Time tu ya ngoma ndio anajua kuhop on it and try to capitalize of that shit. Zi, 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 hiyo kitu imenibo sana and I'm going to call that out man. Hiyo na hatuwezi ilenga. Otherwise manzee, Wakenya tuendelee kwa tight manzee, tuendelee kufight this so-called president, this bully. And yeah manzee, I hope penye huko mko safe. I hope relatives wenu ama you yourselves, nothing happened to you. I hope you didn't get shot or injured. Ama I hope some of your loved ones hawakupoteza maisha yao manze. And yeah, this has been a very tough week once again, and my heart goes out to all of you guys. And tena by the way, salute to kila mtu mwenye alikuwa maandamano, salute. Yeah, hii ni video fupi man, sitaki kuongea sana, nisha put my point across. Music Mojojojo out.